Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Shekhe, mimi nauliza kulingana na miji niliyotembea, nimeona mahala panaswaliwa Ijumaa kisha panaswaliwa adhuhuri. Je, hii Morogoro panaswaliwa Ijumaa kama hivi, kisha wanasimama wanaswali tena adhuhuri mpaka hii leo.
Wapi? Naam. Inshallah. Ahsante. Alhamdulillah. Anasema ameenda sehemu mji katika Tanzania hii, anaona watu wanasali Ijumaa na wanasali Dhuhur. Tumesema zaidi ya mara moja, hii haifai, ni sio sahihi. Umesali Ijumaa, Dhuhur kwako. Mtume hakuna dalili wala sahaba iti wanasali Dhuhur baadaye wanasali Jumaa baadaye wanasali Dhuhur. Dhuhur anasali mtu amekosa Ijumaa, lakini unajumuisha pamoja, hajathibiti kwa Mtume Muhammad, ni bid'a. Lakini wao wanafanya hivi, wana tafsiri yao ambayo sio sahihi. Tafsiri yao nini? Wanasema wakati Mtume Muhammad sallam khutba Jumaa ilikuwa msikiti mmoja Madina tu, msikiti wa Mtume, hakuna khutba nyingine. Na sasa hivi sivyo wanasema wao, wanasema Jumaa katika kijiji au katika mji yote hapa katika kata 14 hii kuna msikiti nyingi sana. Inawezekana katika sehemu moja ni msikiti ya Jumaa tatu nne. Wanasema basi ni Jumaa Mungu anakubali ni mmoja. Sisi wanasema wao hatujui msikiti yetu tumesali ile Jumaa yetu imekubalika au hajakubalika. Kwa sababu umeeleweka hapa? Asema ile wafanye akiba, wanasali Jumaa au Dhuhur. Kama Jumaa yao ni ambayo Mungu amekubali, maana Mungu hakubali Jumaa moja, wanasema wao ni sio sahihi. Kama Jumaa yao imekubalika, hii dhuhuri itakaa kuwa kama sunna. Kama Jumaa yao hajakubalika, Mungu amekubali Jumaa msikiti nyingine, anamtambua hii hatambui, tayari hajakosa wanayo dhuhuri. Sio sahihi kweli. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanasali msikiti mmoja, lakini baada khilafat Uthman Waislamu wameingia wengi sana. Alikuwa Madina msikiti zaidi ya moja, mbili, tatu, watu wanasali Jumaa, msikiti watu haitoshi, wasali barabarani. Hii kauli sio sahihi. Mtu asali Jumaa asali tena dhuhuri. Na hao ndugu zangu, tunaomba Mungu ampe hidayah na sisi wote inshallah.